Murang'a, Mheshimiwa Joe Nyutu.
Keno oi! Keno oi! Harambee! Harambee! Unajua tumekuja kusikiliza ground na Riggy G. Kote kwingine tunakoenda wanasema ni one term. Je, hapa mnasemaje? Sema one term kubwa mpaka Kasongo asikie. Na hapa chama chenu ni gani? Chama chenu ni gani? Kiongozi wenu ni nani? Kiongozi wenu ni nani? Watu wangapi wa Riggy G hapa? Watu wangapi wa Riggy G? Sasa tunataka tufanye kile tunaita Kenol Declaration. Tuko pamoja? Sisi tunataka tutangazie taifa kwamba ukitaka kuzungumza na sisi watu wa mlimani, upitie mlango mmoja, upitie kwa kiongozi mmoja ambaye ni Riggy, ambaye ni Riggy. Ni wangapi wanasema kwamba mtu akitaka kuzungumza na sisi apitie kwa Riggy G? Andũ a Kenol, tũtikwenda kwaria mũno, nĩ tũrathiĩ mũcemanio ũngĩ Progress. No ndĩmwĩre niĩ ta mwana wanyu, rĩrĩa ndonire rũrĩrĩ rũrenda kũhotomio nĩ mumwanĩire ũcio wĩtagwo William Ruto, niĩ ngiuga tũkũnyitana na njamba ĩno tũgatetere andũ aitũ. Nĩ ndekire wega nginyĩre oro hau na tũtigetigĩre mũndũ ũcio. Sisi tunataka kumwambia William Ruto kwamba Senator Methu, my friend and colleague from Nyandarua, was very modest with you because at least he said that he respects you, though he does not fear you. But here in Murang'a, we want to tell you, we do not respect murderers. Why we want to tell you, we do not respect thieves and we do not respect liars. Na kwa hivyo yeye Kasongo ajipime, akiona yeye ni muuaji ajue hatutamheshimu. Kweli si kweli? Akiona yeye ni mwizi ajue sisi watu wa Murang'a hatuheshimu wezi. Kweli si kweli? Finally tumwambie vijana wetu wameamua kwamba watafanya maandamano kwa sababu ya bei ya mafuta kupanda. Kweli si kweli? Tunataka tumuombe Kasongo kwamba tafadhali watoto wetu wakitokea barabarani kupinga ufisadi wako wa mafuta, usiue watoto wetu tafadhali. Tafadhali usiue watoto wetu. Tafadhali usiue watoto wengine. Ile damu uliyomwaga 2024, 2025 itosheke. Na mwisho, tafadhali ulipe fidia ama compensation watoto wetu waliokufa. Tuna mtoto mmoja ambaye uliua kutoka mahali panaitwa Kahaine pale Ng'araria Kandara. Ukaua mtoto mwingine kutoka Kenyona kule Kigumo. Na ukaua mtoto mwingine anaitwa Boniface aliyekuwa anauza mask wa pale Mogoro Kangema. Tunataka wazazi wa hao watoto walipwe fidia kabla hujakuja Murang'a, kwa sababu tumesikia unakuja tarehe 24. Ukija tafadhali hakikisha hao wazazi wamelipwa fidia. Niĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ no kuga mũndũ ũrĩa ũtaiganĩire na Riggy G ta mũtongoria witũ eringĩrĩrie nĩ ekũmenye merage wĩ wakwa ona niĩ ndĩ wa ona matekũnyenda mere merigĩrĩrie na nĩ mekũmenyera. Kana tiguo? Merigĩrĩrie Riggy G nĩ mekũmenye tondũ tũtirĩ na mũtongoria ũngĩ. Asanteni sana, Ngai witũ amũrathime.
Haya, kabla ngoja kidogo, wapi ile Wakorino kuja hapo, weka wimbo moja kwanza. Ke mwambe muinirwo nyimbo rĩmwe nĩgetha tũhote kũigua ũhoro. Nĩguo. Ĩ mwambe mwĩkĩrwo mutisha. Na nĩtwariganĩrwo nĩ mangainire harĩa maragwa no reke maina haha. Haya, reke akũrinũ acio matũinĩre. Aya ti arĩa marathiĩte kũrĩa. Acio nĩ mbonoko.
DJ. DJ ĩkĩra rwĩmbo rũrĩa.